Unajua wengine wanadanganywa na wanasiasa. Wakenya, mi wacha niwaambie, kama wewe sio mtu wa Nairobi, wewe sio mtu na wa Nairobi, na unatolewa mahali fulani kukuja kuleta vurugu Nairobi CBD kwa maandamano, na wewe sio mtu wa Nairobi, umekombolewa, wewe ni goon, umetoka Rift Valley, umetoka Nyanza region, umetoka Mombasa, umetoka Northeastern, ama umetoka Central Kenya, alafu umekombolewa ukuje kuleta vurugu Nairobi, ukuwe bandit vile walisema. My friend, mi siwezi kudanganya. Watu wa Nairobi, watu wa maandamano wamejipanga hiyo siku, wamejipanga hiyo siku. Sasa mi nawaambia hivi, kama unajua utaletwa kama goon Nairobi, hata kama utaletwa na William Samoei Ruto, my friend, haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi, kwa sababu hii maandamano ni countrywide, kila mahali hapa Kenya. Sasa kama unatolewa mahali ukuje ulete vurugu Nairobi, mwambia huyo mwanasiasa hapana, my friend, sio rahisi. Na watu wa maandamano washajipanga, na kama serikali inafikiria hao ndio wako na wajambazi, hao ndio wako na goons, kama serikali inafikiria hivyo, William Samoei Ruto na watu wake mnafikiria hivyo, hiyo siku leteni hizo goons, leteni hizo goons, hao wenda wazimu wakuje Nairobi CBD waanze kunyang'anya watu simu vile mmesema. Tuone, tuone, tuone yule amenyang'anywa simu. We, we, we. Wacha nikwambie, mi siwezi kudanganya, nakwambia tu kweli wa mambo. Kama wale waliletwa ile siku wamebeba marungu, walikuwa na pikipiki na walikuwa na protection ya polisi, na bado wengine mpaka leo wako Kenyatta Hospital. So je, wewe utoke huko Rift Valley, huh? Ati ukuje kuleta vurugu Nairobi CBD, penye tunajua kila mahali, ukuje Nairobi CBD ulete vurugu na tunajua kila mahali. Hey, hey. Hiyo siku my friend, kama wewe sio mtu wa Nairobi, si tunajuana, tunajuana, watu wa maandamano wanajuana, wanajuana. So kama wewe sio mtu wa maandamano, umetoka huko Rift Valley uletwe Nairobi, hey, hiyo siku sio rahisi. Na wale watu wetu, wale vijana wetu kutoka Nairobi, my friend, usidanganywe kukuja Nairobi CBD ati kuleta vurugu kwa maandamano. My friend, hiyo siku haitakuwa rahisi. Mimi nimekuambia tu kweli, nimekuibia siri, haitakuwa rahisi hiyo siku. Hiyo siku itakuwa noma, itakuwa noma. Tukisha sense wewe sio mtu wa maandamano, umekuja kuleta vurugu, my friend, hatutakuwa na maswali mengi na wewe, hatutakuwa na maswali mengi na wewe. So kwa wale ambao wanaendelea kupanga goons, wale ambao wanaendelea kupanga goons, mi naweza waambia pangeni goons wengi sana, pangeni goons wakuwe wengi sana, pangeni goons wakuwe wengi sana, na pangeni boda boda wakuwe wengi sana, wakuje watuvuruge Nairobi CBD. Tuko hapo, pangeni, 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 tuko hapo bumper to bumper, tuko hapo. So mi naweza ambia wale vijana wetu Wanatoka Nairobi, wale walijaribu ile siku walipewa pesa, wengine hawajapewa pesa mpaka leo. Mi kitu naweza waambia, msirudie tena, msirudie tena. Watu wa maandamano wamejipanga, watu wa Nairobi business community wamejipanga, kwa sababu kuna ile siku wale ambao waliletwa kama goons walionyesha picha mbaya kabisa, waliiba masimu kwa watu, walikuwa wanapiga watu, wananyang'anya watu. Hawakukuja kufanya ile kazi iliwaleta kwa sababu walikuwa waoga. So kama unajua bado utaletwa on Wednesday, my friend, usikanyage Nairobi CBD. Kama we sio mtu wa maandamano, usikanyage Nairobi CBD. Usikanyage Nairobi CBD. Good advice nimewapatia. Asanteni sana, mi naitwa William Jahome. Nawashukuru sana. Wakenya wale ambao wako diaspora, mi nawashukuru sana. Wakenya ambao bado wako Kenya, nawashukuru sana. Watu wa Tanzania nawashukuru sana. Ingeni pale YouTube, andikeni Jahome, Jahome TV, yani Jahome, Jahome TV. Alafu watch hizo clip zangu, kisha watch, subscribe, comment, like, share. Usisahau kulike. Asanteni sana.